Kwaje ndugu wangu wa damu, asante kwa kuendelea kuishikilia vizuri libango la Bongo Plus, kwa kuendelea kuwa karibu na peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Bongo Plus. YouTube tunapatikana kama Bongo Plus. Kama bado hujasubscribe mwanangu, utakuwa umezingua. Fanya kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hicho kialama cha kengele hapo ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote zinazodondoka kupitia Bongo Plus. My name is Seth and I, mimi naitwa Mix Miss. Ukinicheki Instagram napatikana kama Mix Miss underscore Squeeze Dracula Salpet 9395 Blanda kubwa sio kitoto. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea zile taarifa kubwa za burudani ambazo zinagonga vichwa vya habari kwenye zile social network zote. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na kwingine kote ambako huwa unapita kwa ajili ya kuzipata na kuzisambaza zile habari zote za burudani. Sasa tukiingia kwenye kiwanda cha Bongo Movie, kwenye kiwanda cha entertainment hapa Bongo, kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii na mimi tutakuwa umekutana na story ya Wema Sepetu Sepenga. Bana, unaambiwa Madam Sepenga amekuwa ipo kwenye midomo ya Watanzania kwa miaka mingi. Tunajua ipo kwenye game la entertainment, kiwanda cha burudani kwa Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Sasa unaambiwa this time around Wema Sepetu ameingia kwenye headline tena baada ya kuzungumza na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini na kuzungumzia kuhusiana na yule mbwa wake. Tunamfahamu bwana Wema Sepetu aliwahi kutrend kwenye vichwa vya habari baada ya kupotelewa na mbwa wake na kuahidi kutoa kiasi kikubwa cha pesa kwa yule ambaye atampata mbwa wake. Na Wema anayefahamika kwa jina la Manunu amekuwa akizua mijadala sana kwenye mitandao. Pale Instagram kuna account inaitwa Manunu wa Wema, ina follow zaidi ya 100,000. Just imagine ni mbwa tu lakini ana wafuasi wengi kiasi hicho. Sasa huyu mbwa ni mbwa wa Wema Sepetu, amekuwa maarufu kwa sababu anayemmiliki ni moja kati ya watu maarufu, anajiita Tanzania Sweetheart. Sasa juzi bana alikuwa anafanywa mahojiano na moja kati ya kituo cha habari kama nilivyokuambia hapa nchini. Amezungumza habari nyingi kuhusiana na mbwa wake. Na hii ndo sababu iliyofanya hii habari imekuwa kubwa, na mimi nikaona isiwe kesi kama nikikusogezea kwako, kwa sababu naamini wewe ni moja kati ya watu wanaopenda habari za burudani. Bana Wema Sepetu amefunguka kwenye hicho kipindi kwamba mbwa wake anapenda sana kuogelea lakini anapenda mziki wa bendi. Imagine kiumbe kama mbwa ni shabiki wa mziki wa bendi. Anasema amekuwa akitumia pesa ndefu sana kumpeleka mbwa wake kwenye show za usiku za bendi mbalimbali hapa Dar es Salaam ili aweze kufurahia show hizo na kuenjoy kama binadamu wengine. Lakini amesema style nyingine ya mbwa wake huyu Manunu ni mbwa anayependa kuogelea sana, na kila weekend especially Jumapili huwa anampeleka kwenye zile swimming pool kubwa kubwa hapa Bongo ili aweze kuenjoy kama binadamu wengine. Unaambiwa huyu ndio moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kimliwaza bidada Wema Sepetu kwa hiki kipindi ambacho amekuwa akihangaika kupata mtoto. Tunafahamu Wema Sepetu mmoja kati ya wasanii ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakilalamika wakiwa na tamani kwa kiasi kikubwa kuweza kupata mtoto wa kumzaa yeye. Sasa na hii ni kutokana na yeye kuwa na matatizo ya uzazi. Sasa ameona isiwe kesi, akiwa wakati anasubiria mtoto ameona ngoja amue kujiliwaza kwa kununua mbwa bana. Kwa watu kwa Bongo sio kitu ambacho kimezoeleka sana kuona binadamu au mtu anakuwa na mbwa na anawekeza pesa ndefu sana kwa wanyama kama mbwa, lakini kwa wenzetu kwa mbele ng'ambo ni vitu vya kawaida. Kama unawahi kukumbuka, Michael Jackson aliwahi kuwa anatumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 20 tu kwa ajili ya vyakula vya wale wanyama wake, akiwemo yule sokwe ambaye aliwahi kugusa vichwa vya habari kwa stori mbalimbali. Lakini pia alikuwa anamiliki nyoka na wanyama wengine ikiwemo mbwa. Kwa wenzetu hii kitu ni muhimu sana, mifugo ya nyumbani ya kufuga ni vitu vya muhimu sana na watu wanawekeza pesa ndefu. Kama unamfahamu mchezaji wa PSG mwa Argentina Lionel Messi, yeye ana ile jimbwa lake kubwa lile pale. Unaambiwa Lionel Messi anatumia zaidi ya milioni 80 za Kitanzania kwa wiki tu kwa ajili ya chakula ya mbwa wake. Sasa Wema Sepetu naye ameamua kugonga vichwa vya habari kwa kudhibitisha kwamba mbwa wake huyu Manunu huwa anapenda sana mziki wa bendi na kila Jumapili huwa anampeleka kwenye bendi mbalimbali, lakini kumpeleka swimming pool. What's your comment kuhusiana na taarifa ya Manunu? What's your comment kuhusiana na taarifa ya Wema Sepetu? Dondosha comment yako hapo kupitia Instagram yetu, tunapatikana kama Bongo Plus, lakini bonyeza maneno hayo kupitia Bongo Plus hapo YouTube. Kama bado hujasubscribe na kukumbusha mwanangu, endelea kusubscribe. Kwa hiyo ambaye bado hujatufollow Instagram, bonyeza hicho kitufe cha follow, to check Instagram after commentisha kinoma noma. Behind the MIC, mimi naitwa Mix Miss. IG natumia Mix Miss underscore. Big shout out kwako, big shout out kwa maproducer anaitwa Edo Bura. Next time is gonna be a good day. I'm out.